Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Dina Marious naye ameweza kufunguka kutokana na tukio ambalo liliweza kutokea siku za hivi karibuni, juzi kati hapo, la Saidi huko jijini Mwanza kuweza kumpiga risasi mkewe risasi 7, na yeye vile vile Saidi kujipiga risasi na kupoteza umauti wote wawili. Sasa hivi kumekuwa na mambo mengi, mastaa tofauti tofauti wanafunguka kutokana na hilo tukio, ambako tumekwisha kusikia mambo mengi yanayoendelea huko msibani. Mara ile familia ya Saidi inasema familia ya Swalha hawajafanya jambo zuri la kumzika Swalha pasipo bila makubaliano ya pande zote mbili. Kwa sababu familia ya Saidi inasema kwa mila na desturi za Wakuria, mwanaume akishaoa mwanamke tena kwa kumtolea mali na ndoa kabisa, basi huyo mwanamke anakuwa ni wa upande wa mwanamke. Maana huyo mwanamke anakuwa ni wa upande wa mwanaume. Kwa maana yake hata kama akipata mauti na nini, anaenda kuzikwa kwa upande wa mwanaume au anazikwa pale nyumbani ambapo alikuwa anaishi yeye pamoja na mwanaume wake. Lakini Swalha yamezikwa kule nyumbani kwao. Kitu ambacho wale familia ya Saidi inasema hawajafanya kitu kizuri, na ukishaisha msiba basi watakao wazungumze kwamba kwa nini wameamua kufanya hivyo, watawahoji kwamba kwa nini wameamua kufanya hivyo. Lakini watu wengine wanasema kwa vile Saidi alimuua mkewe, basi hapo inakuwa tena sio eti mke na mume, bali ni muuaji na aliyejiua. Kazi kweli kweli. Sasa Dina bwana naye amekuja kuelezea hapa kuhusiana na hilo tukio. Amekuja na kusema kwamba niliwahi kugusia kidogo kwamba wakati tunaamua kuoa au kuolewa na mtu huwa tunazingatia swala la afya, kwamba huwa tunazingatia swala la afya ya akili la mwenza wako. Kwamba unapoamua kuolewa au kuoa waga unazingatia afya ya akili ya mwenza wako. Anasema kwetu sisi wanawake tunapochagua kuolewa, wengi huangalia mwanaume atakayemtunza, aliye na kazi nzuri, mwenye kipato safi na mwonekano mzuri, yule presentable na kuendelea. Anasema na kukumbusha, zingatia sana afya ya akili. Kuna mtu umeolewa kwamba kuna mtu umeolewa na mtu toka mwanzo dalili zinaonyesha kabisa hayuko sawa sawa na una ignore. Mwanaume anakutishia kukuua, unakaa kimya. Kuna mmoja mumewe alikuwa anamtishia, anamwambia atamuua yeye pamoja na watoto. Siku aliyofyatua risasi ikampitia kwenye nywele, na kwamba siku aliyofyatua risasi ikampitia kwenye nywele na kwenda ukutani, ndiyo akili zake zikakaa sawa. Akapaki mabegi yake yote na kurudi kwao. Hata wanawake wapo wanaotishia wanaume zao kuwa watawaua. So huyu hapa yeye ameenda kwa pande zote mbili. Anasema ni wangapi mmetishiwa kuuliwa na mmeona ni swala tu la kawaida, sio sawa. Anasema matatizo ya afya ya akili sio kuokota makopo au kuwa kichana kukimbia bila nguo. Hapana, tuko wazima kwa mwonekano wa nje, lakini akili hazipo sawa kwa sababu mbalimbali. Kuna changamoto za afya ya akili na za mwenza wako sio salama kwako. Anasema kwamba hawa wanaoongea hivi ni mara chache sana hawajatekeleza wanachojiapiza. Anasema wengi wameshatekeleza na walishafanya jaribio, sema hujakaa vizuri kwenye 18 za kutoa roho. Unaona bwana. Kaja akasema kwamba hashtag tuzungumze kuhusu afya ya akili, hashtag akili yangu silaha yangu, hashtag afya ya akili. So Dina yeye ameweza kulenga sana katika swala zima la akili kwamba kuna watu kuna mtu unaweza ukaishi na mwenza wako, unakuwa unaona anakutishia kukuua, lakini unachukulia tu simple. Anakutishia kufanya kitu kibaya, lakini wewe tu unachukulia simple. So Dina anasema jamani, mstuke, mwe wepesi wa kustuka.
na kuona huyu kumbe mtu hayuko sawa kiakili. Huyu akaja akasema jamani, tumpumzisheni huyu dada, tumemuongea vya kutosha. Huyu akaja akasema du, yani hata mimi nashangaa amekuwa darasa. Kwa sababu kwamba huyu anaongea upande wake tu, ila ajui kilichotokea na hakuna anayejua. Kwa hiyo hakuna mwanaume anayechukua uamuzi mgumu kihivyo bila kukwazika. Nyie wanawake mna makwazo sana. Unalipiwa mahari era nyingi, alafu unatoka na muuza mahindi. Hata mi nakulipua. Eti nakulipua na bomu. Kwa sababu kwamba kila binadamu ni kichaa, inategemeana kitakacho shtua switch ya ukichaa ni nini. Kwa sababu kwamba huo, nasemaje huyo? Anasema huo ukimwi tu wenye vipimo haupimwi. Kwamba huo ukimwi tu wenye vipimo haupimwi. Sasa kipimo cha akili kinapatikana wapi? Kwamba watu wanaingia kwenye ndoa bila kujua mwenzangu labda yuko salama au hayuko salama. Kwa hiyo anasema kama ukimwi tu haupimwi, vipi kipimo cha akili kitapatikana wapi? Mwingine akaja akasema kwamba majibizano yao huku ndani huyo dada, kwamba majibizano yao huku ndani huyo dada, hiyo ilikuwa ni ndoa yake ya pili. Msipende kulaumu mtu. Huyo akaja akasema kwamba sasa ukikimbia si ndo anakuja kuchoma moto huko ukoo mzima. Cha msingi tulia, tulia na aliyekuweka ndani. Kwa sababu kwamba kwa mfano ukioa ama kuolewa mwenza wako akapata mental issue, vipi hapo unamwacha? Kwa sababu kwamba upuuzi umeongea kwamba mzingua, kwamba mnazingua lakini mkiuliwa mnaanza kusingizia matatizo ya akili. Kwa sababu kwamba vile vile mkiamua kuolewa basi muwe mmemaliza mambo yenu yote. Ndoa ni kuanza ukurasa mpya. Jamani wanawake, hilo wekeni akilini. Kwamba bwana wanawake wekeni akilini hilo kwamba basi mtakapoolewa muwe mmeshamaliza mambo yenu yote, na sio kuolewa mwisho wa siku mnaanza tena usaliti. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.